Oh. Watoto 18 wameshaua kiuno kabisa. Kila siku watoto. Kametoka haka kamekuja haka.
Oho, mzee. Oh, umezeeka sana mzee wangu. Mpaka unione. Kijana wako hapa wa 17.
Nimeshasahau hata.
Kijana wako hapa mtu mbadi, mtu wa 17, mtu ya town.
Mtu wa tauni. Ukaja nyumbani kwenu unamsalimia babako hujavua kofia.
Baba jua, jua, jua.
Jua. Jua. Sisi tuliopo huko hatuchomi jua.
Lakini baba mbona ukorofi?
Umekuja kutoka huko umevaa hili libukuta. Nguo ya kulalia unakuja umevaa kwa babako.
Yaani kijijini kama utalii, nimekuja kutalii
Unakuja kwa babako umemvalia haya malingilingi.
town baba, yaani vitu vya kupendeza.
Tauni, tauni. Unanyoa denge tauni. Yaani unajua kuna vitu umeondoka ukaniacha mzigo nikaendelea kuulea. Nimeulea toka huko mpaka huku leo. Haya leo ndo unakuja na umekuja tena umeshabadilika. Na dunia sasa hivi ilivyo change hivi.
Mzee, mbona nimekuja mimi nimekuja na amani kabisa mzee, tuzungumze.
Watoto wa kiume wana tabia mbovu.
Nimekumisi mzee wangu.
Haya kunimisi yanakujaje?
Nimekukumbuka basi.
Yaani unajua sometime nakaa chini nasema hivi huyu mtoto ndio yeye wewe Montana kabisa, Montana miezi 9 kabisa. Unanipa machu Montana, nitakuja nikuweke kofi.
Mzee usije ukanitolea lazi. Mimi nimekuja nimewakumbuka hapa nikaona nije niwasalimie. Lakini pia mjini mimi mambo yangu yametiki, nimekuja hapa kwa sababu nataka nimchukue mwanamke wangu.
Umchukue nani?
Mwanamke wangu niliyekuachia hapa nyumbani.
Yupi?
Regina.
Haya kule chini atakuwa analima nani?
Baba, tutatafuta watu wa kulima, watalima tutawalipa. Hela ipo.
Huyo unemsema kwamba mwanamke wako pale chini kalima yeye. Kule kalima yeye.
Najua ni mchapakazi.
Wewe unaweza kulima? Ulikuwa unalima wewe hapa? Au ulivyoona tu ukatoroka ukaondoka ghafla binifu fu kama upepo?
Tungewezaje kuishi hivi baba? Ndio maana nimeenda kutafuta maisha sasa hivi.
Nasemaje? Hapa haondoki mtu.
Mwanamke wangu namng'ang'ania baba, nimekuja kumchukua nikupunguzie shida.
Haya ukimchukua mimi nitabaki na nani?
Sasa wakulima tutatafuta watu wakulima, watalima. Mimi mwanamke wangu naenda naye mjini.
Unaenda naye mjini. Ina maana hapa hamna chakula.
Chakula kipo, lakini sasa si mke wangu, nataka tukatengeze familia sasa.
Mkatengeneza we kama unataka kutengeneza naye tengeneza naye huku huku.
Sasa mzee hapa maisha kama unavyoyaona, mimi nimekuja kutafutia.
Hawezi tena kubadilika na yeye kama we Montana ulivyobadilika.
Hapana mzee.
Montana wewe ulikuwa haupo hivi.
Sasa
Unajua nitakuweka ngoja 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 ngoja.
baba, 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 vipi baba? Kwanza mzee, mbona unakuwa hivyo? Ukorofi wako hauishi tu. Si nimekuja na amani hapa tuzungumze.
Ala. Paka. Tu. Tu.
Tulia mzee. Mimi kwanza nimekuletea na zawadi nini? Mambo mengi. Kwanza mwanamke mwenyewe yuko wapi?
Ana atakuwa ameenda huko.
Mimi nimekuja kumchukua.
Umchukue nani? Hapo unajua Montana hapo nitakuweka kofi.
Ngoja nimfuate kabisa, namfuata.
Huwezi yaani hapo umchukui mtu nimeshasema.
Mume wangu,
Mama, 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 mama. Basi nilisema. Nilijua mjini tu ndo waharibifu, nilisema. Kwisha.
Wamemharibu nani?
Tumbo. Hicho baba unataka kusema hicho ni kitovu?
Aya, we ukuumbwa na tumbo, uliumbwa na nini we?
Ni kitovu hicho.
Unakula tumbo na yeye na tumbo.
Tumbo. Hili tumbo kabisa sio la kushiba.
Uumbaji wa Mungu wakati anamuumba mtu alimwekea tumbo, macho, pua na mdomo.
Lakini sio hili.
Ni kitu gani ambacho wewe hauna kwenye mwili wako ambacho wewe hana?
Tumbo kama hili sina.
Tumbo kama hili.
Tumbo hili tumbo la uzazi mzee. Sasa wewe binti, mimi naomba uniambie, mimi nilikuacha mzima hapa. Huu mzigo wa nani?
ni wa kwako mume wangu.
Mimi.
Na ni wa kwako kabisa huu.
Wako, mimi mzigo wangu niliotoka nao mjini huu. Sina mzigo mwingine tofauti na wewe, niambie mzigo kabla sijainuka.
Sasa kama hauna mzigo ina maana hata huyu sio mzigo wako, atabaki hapa. Ona, labda tu unaweza ukaingia ndani kwa sababu amesema wewe hapa hana mzigo.
Hapana wewe sikia, wewe subiri. Tunakiwasha hapa hapa. Huu mzigo wa nani?
Mume wangu ni wa kwako.
Mbona mzee nilikuacha wewe ni mkorofi nikajua utanilindia mambo hapa, kumbe mambo ndo haya mzee wangu kweli.
Mambo gani wewe? Ngoja.
Mzee kaa tuongee, mzee kaa tuongee bwana. Kaa tuongee.
Unataka kunichanganya.
Niambie basi mzigo wa nani Regina, mzigo huo wa nani? Niambieni basi. Mimi nimekuja kumchukua mwanamke wangu nile mjini.
Ona, shika maji yako, shika maji yako.
Nimeshawatambia kule mjini mimi na mwanamke mzuri kweli. Mzee ndo hali yenyewe hii kweli ya mimba kweli.
Yaani wakati unaondoka hapa nyumbani ulitegemea kwamba umemwachia baba yako ni kiwete, si ndio? Baba yako ni kipofu, kwamba yeye hana matumaini, eh? Kwamba baba yako asubuhi waga amefuka jogoo ambazo haziwiki.
Mzigo wako baba huu.
Kila alaye huwa anashiba na ukila lazima ushibe. Kwa hiyo umeniona mimi waga nakula sishibi, si ndio? Au umeniona mimi ukinipanda hapa sioti?
Mzigo wako.
We ni mtoto wa kiume, jiongeze.
Mama yangu.
Ulizaliwa kwa ajili ya kujiongeza.
Mama yangu, Regina amekuwa mama yangu mimi. Mzee umekosa kabisa wote. Bibi Sofia, bibi nani kule umeshinda kuwachukua mpaka Regina wangu mimi.
Whatever ni
Regina kweli mimi.
huyo bibi ambaye unamsemea wewe angeweza kulima. Regina nawe ungekuwa unaongea huyo ana.
Tawaambiaje watu wa mjini wasubiri kunipokea na mwanamke mzuri. Nimeambiwa tuwe kijijini, nimefuata mwanamke wangu kijijini. Kuta ana tumbo.
Sasa Regina, mimi naingia ndani, nikirudi mkute mmeshaelewana kabisa. Jambo limeshajulikana moja mbili tatu.
Mimi mwenyewe sikutaki mama, nenda. Nenda na mzee wako. Mimi mwenyewe safari yangu ya mjini naanzia hapa. Nenda, nenda, nenda kabisa. Nenda kabisa, nenda.
Ni mwafaka gani ambao umeuchukua?
Aende, chukua mzigo wako. Narudi zangu mimi mjini.
Sawa. Haya, toka, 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 toka mama.